Zamani watu walikuwa wa kweli na wanasema ukweli na matokeo inaonekana ndani ya maisha. Lakini tangu kile kipindi watu walianza kuongea uongo, ikaonekana sasa uongo unakuwa mwingi kuliko ukweli. Njo pale watu walianza kuapishana, asema maneno yote unasema lapa kama iko kweli, na huyu mtu analapa Mungu mmoja. Na ni kweli kulapa ni kitu cha maana, lakini leo kulapa inakuwa katika hali mbalimbali mbali, tena mbaya. Mtu uko unasema bongo, lakini unalapa, unalapa na kwa jina la Mungu, na wakati unajua kama ni uongo. Na haitoshe leo katika hali ya watu kukosa adabu, wanakuwa wanalapa hata wazazi wao, wala wanalapa watoto wao, wala wanalapa wajomba wao, na hii haiko kitu kizuri. Asema katika mambo yote ni mkose mama yangu, umkose juu ya nini? Na huko unasema bongo na unahakikisha kama umkose mama yako akikufa. Oh, ni nakenda mbwana wanje, yaani nitembee na mama yangu au na mtoto wangu. Unaona, hiyo Kiswahili ni Kiswahili cha kukosa adabu, na hiki ndio watu wengine wanafanya. Na sasa wakati mtu akasema vile, watu wanamwaminia, wanasema kama anafanya vizuri na analapa, lakini baadaye kwa kuangalia inakuwa uongo. Ndio maana mambo yote leo inakuwa kabisa kwa kusema bakuaminie mpaka baone, sawa vile kusadiki kwa Toma mpaka ajione. Mwa mnadhania Toma alisemaka bongo pale? Alitusaidia sisi leo, nasema mimi siwezi kuitika kama alifufuka kama sijajionea kwa macho, na ndio maana Yesu alikuwa kujitokeza kwake. Na leo hivi katika maisha, juu uongo unapita mwingi na kweli inakuwa kidogo, na watu wanalapa kwa jina la Mungu, kwa jina la watu ni uongo. Basi tunakuwa tunangoja nini? Tunangoja matendo ya matokeo. Tukiona kabisa ni kweli, ndio tunasema ndio, huyo ni mkweli. Lakini hata kama unasema naamini, ninasema hivi, watu banasema tu entre parenthèses, eske ni kweli? Ikiwa kweli, ndio watu wanakupigia makofi, lakini uongo unapitiliza. Ndio maana nitakushauri wewe mwenyewe uko unalapa kwa ajili ya vitu, unalapa kwa ajili ya mashetani, unalapa kwa ajili ya mama yako, unalapa kwa ajili ya mtoto wako. Hiyo vilapo ni ya kukosa adabu, usiongeze, acha.